Katika na umeweza kuibuka na ushindi. Furaha yako iko kwa kiwango gani?
Kwanza jambo la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hisi tumetoka salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio hivyo.
Baada ya kufunga goli la kwanza mlikimbilia upande wa mashabiki na mkawa na vibe kubwa la kushangilia. Hile lilichagizwa na nini?
Sababu ndo mashabiki ambao wanatupa hamasa tangia tunaanza kwenye ligi mpaka sasa hivi tunapofika hapa, kwa lazima tuwape. Ndio kama hivyo tunaelekea, wanatupa changamoto ndio kama hivyo.
Katika mchezo wa leo umecheza winga zote, ya kulia na ya kushoto. Je, ilikuwa ni ndio plani ya mwalimu ama wewe ulihitaji kucheza hivyo?
Mwalimu mwenyewe alivyosema kwamba ukiona mwenzako ukafanyaje kachoka, nabadilishana, kikubwa kujiamini tu.
Katika upande uliocheza leo, pande zote mbili, ni upande gani kwa upande wako kulikuwa una shida nao sana? Aidha mabeki wako walikuwa angangali sana.
Upande wote, sababu mimi mchezaji siangalii upande gani, upande wote nitaocheza, nitafanya kazi vizuri.
Je, una matamanio ya kucheza NBC Premier League?
Na matamanio sana, sababu ndo mimi mwenyewe napambana ili nifike kule. Ndio.
Ni timu gani ambayo unatamani kuichezea?
Mimi timu yoyote ambayo itaweza ofa mimi naweza kuchezea, sababu mimi ni mchezaji, timu yoyote.
Je, matamanio yako lakini binafsi ni timu gani?
Hapo naweza nikakudanganya, mimi sina matamanio na timu yoyote mimi nafanya kazi.
Je, mnatamani kufika nusu finali?
Ndio, tunatamani sana.
Na mnatamani kucheza finali na timu gani?
Tunatamani timu yoyote, Azam, Yanga, yoyote ambayo tutapata kucheza nayo, nashukuru tutacheza nayo.
Msimu huu kuna baadhi ya timu zimetoka nje ya mipaka ya Tanzania, nikizungumzia Eagle ya Burundi. Vipi, je, hamtamani kukutana nayo?
Ndio ninavyokuambia sasa hivi changamoto imeongezeka katika ligi hii, sababu yani ligi imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo timu yoyote ambayo tutakutana nayo mbele tutacheza, sababu ndio tumepangiwa hivyo, kwa hiyo lazima tucheze. Haina jinsi yoyote.
Mimi napenda kushukuru.
Asante, nashukuru wenyewe.